Karibu tena kwa mara nyingine, naitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel. Leo nakuja na mada ambayo nimeulizwa swali na wanafunzi wangu wanaofuatilia mafundisho yangu katika YouTube channel. Mwanafunzi wangu Alex Odax. Alex Odax, nakushukuru sana kwa swali zuri zuri mno ambalo limezua mjadala mkubwa sana kwa wataalamu mbalimbali mahali walipo. Baada ya kurushia hilo swali, wametoa majibu mengi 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 mno. Odax huyu yeye ameweka mikakati baada ya kuhamasishwa na mafundisho yangu ya YouTube channel. Anataka kununua kinanda, akaniomba ajue kinanda ambacho anataka awe nacho ili aweze kunifuata polepole, kunifuatilia vizuri akiwa na kinanda. Kwa hiyo nimemwelekeza anunue kinanda PSR E 463, PSR E 463 Yamaha. Ni kinanda kizuri ambacho nimeweza kukinunua kwa ajili ya convent ya masista huko jimboni Kigoma, na ni kinanda kinachodumu na watu mbalimbali wanavyo. Kwa hiyo anakuja kwenye swali lake, anauliza swali zuri sana. Alex Odax anaishi Madare, yuko kati ya Goba na Tegeta jijini Dar es Salaam. Yeye anauliza swali hivi: hivi kupiga kinanda ni kipaji au ni ujuzi unaofundishwa kwa yeyote mwenye nia? Hivi kupiga kinanda ni kipaji au ni ujuzi unaofundishwa kwa yeyote mwenye nia? Nilimwahidi kwamba nitamjibu na mjibu, na ndugu watazamaji wa YouTube channel wengine mjifunze na mfahamu maswali mazuri sana ambayo yanafundishwa kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja ili viweze kujifunza na kutambua vipaji vyao. Sasa nampeleka kwa wataalamu mbalimbali ambao wamejaribu mjibu. Naanza na mtaalamu mmoja hapa ambaye anaitwa Msiraha, anajiita yeye kwa mitandao ya kijamii Msiraha. Anasema hakuna kipaji hapo, ni ujuzi unaofundishwa, unajifunza, unafanya mazoezi na unakuwa bora. Huo ni mtazamo wa Msiraha. Mtaalamu mwingine wa EBM Scholars anaitwa Ernest Boniface Makurilo, Ernest Boniface Makurilo kutoka USA, jimbo la Missouri. Akamjibu kasema, Odax, hata kucheza mpira unaweza kufundishwa na ukawa bora, lakini pia kuwa kipaji ndani yake kimo. Anasema kipaji ndani yake kimo. Akatoa mfano Ronaldinho kuachilia kufundishwa, ana kipaji cha kucheza mpira wa miguu. Huyo ni kwa mujibu wa Ernest Boniface Makurilo, EBM Scholars wa USA, Missouri. Mwingine mtaalamu anayejiita kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Saint Oscar Elias, naye akajaribu kumjibu Odax akasema kipaji ni muhimu kwa mpigaji mzuri. Mfano, mimi nimejifunza miaka 4 darasani. Maana amejifunza kinanda miaka 4 darasani. Kujifunza kinanda naamini naweza kufundisha kuliko kupiga, maana sina kipaji. Kwa hiyo amejifunza kinanda miaka 4, uwezo wa kupiga vizuri hana. Kwa hiyo amejikita kufundisha, anawafundisha watu na wanaelewa. Anaongelea kuhusu kipaji. Mwingine, nawashukuru sana wachangiaji kwa kweli, nawashukuru sana. Mwingine mchangiaji anasema, anajiita kwenye mtandao wa kijamii Mtozonia. Mtozonia anasema kama miaka 4 umejifunza, anajaribu kumjibu nani? Saint Oscar Elias. Yeye hakujibu swali, akaamua kuja kwa huyu. Kama miaka 4 umejifunza na huwezi piga vizuri, kuna wala kini hapo. Tunarudi kwa Plato, Plato na makundi yake. Angetufafanulia hapa Plato alitaka kusema nini kuhusu nafikiri elimu na ujuzi. Plato alizungumzia masuala sana ya elimu na ujuzi. Kwa hiyo alihisi kwamba kinanda ni elimu na ujuzi, ni sahihi kwa mawazo yake. Tunakuja mtu mwingine huyu Saint Oscar Elias naye akajaribu kumjibu tena Mtozonia akasema, kuna watu wengi wanapiga tu vinanda hata hawajui wanapiga nini, maana wengi hata nyimbo za ibada wanapiga piga tu. Kinanda ni taaluma. Akamaliza kusema kinanda ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Nakushukuru sana Saint Oscar Elias. Wakaja wataalamu wengine tena pia hapa wakasema.
Kuna watu wengine hapa, anaitwa Felix Tebo engineer. Huyu ni engineer TANESCO mkoa wa Shinyanga, naye ni mtaalamu wa kinanda. Ukimuuliza imba wimbo, fungua wimbo kwa staff, anakuambia mimi siwezi, ila niwekee hapo nisome nipige kinanda. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kupiga kinanda kwa kuangalia nota zilizoko kwenye karatasi, lakini mwambie zitamke uzimbe, anakuambia hiyo kazi sio ya kwangu. Anajaribu kuonyesha nini maana ya kipaji. Naye anasema kwa ufupi tu, utaona watu wenye vipaji wanatoa majibu yao kwa ufupi, hawataki longolongo. Anasema kwamba kinanda ni kipaji au ni ujuzi? Anasema vyote viwili vinahusika. Hilo ndio jibu lake la Felix, Engineer Felix Tebo. Hilo vyote viwili vinahusika. Mwalimu mwingine yupo Dar es Salaam anaitwa Innocent Mkuyuli, mpiga kinanda mzuri, nilimwona pale parokia ya Anthony wa Padua Dar es Salaam. Anapiga kinanda hateteleki, hatetemeki wala haonekana anakitikisika, unasikia kinanda tu kinalalamika. Anaitwa Innocent Mkuyuli. Naye anasema kwa ufupi, utaona watu wenye vipaji wanajibu tu kwa ufupi, vyote viwili hushirikiana, kipaji na ujuzi, vyote viwili hushirikiana kwenye kinanda. Mwingine tena utamuona naye tena kwa sababu ya kipaji hicho hicho alichonacho, anaitwa Revocatus Rutera. Naye anasema Revocatus Rutera, vyote kwa pamoja vinashirikiana. Naye katumia neno moja, utafikiri waliambizana na Innocent Mkuyuli kwamba vyote viwili. Huyu Revocatus Rutera mpigaji wa huko Kigoma, mtaalamu wa kinanda, naye ana kipaji kwelikweli. Huyu ni mwanafunzi kama nilivyosema wakati fulani, mwanafunzi wangu wa kwanza wa kinanda ambaye nilifanya kazi ya kumwelekeza tu namna ya kushika zile sofa do mpaka do. Baada ya hapo sikumwelekeza chochote, akaibuka mtaalamu mkubwa mpaka nikakata tamaa kupiga kinanda, nikawa namwachia. Kwa hiyo utaweza kuona kipaji kinavyokuja. Mwingine nakushukuru sana Revocatus, nakushukuru Innocent Mkuyuli, nakushukuru Felix Tebo. Mwingine ni Mwalimu Kababaye. Huyu anapatikana Kigoma Kasulu. Naye anasema kuwa na nia kwenyewe tu ni kipaji. Umeona watu wenye vipaji hawajibu mambo mengi. Sentence tu moja. Anasema Mwalimu Kababaye kuwa na nia tu ya jambo fulani, hata kama ni kinanda, kuwa na nia. Anasema kwenyewe tu kuwa na nia ni kipaji. Asante sana Mwalimu Venus Kababaye. Mwingine ni Father Alexi Busigaye. Huyu anapatikana Kigoma. Naye anasema Father Alex Busigaye anasema kinanda ni taaluma. Hivyo ukiwa na nia unaweza kusoma ukaelewa. Huyu ni padre mpiga kinanda mzuri sana, na utamsikia popote, ametulia tu. Kukiwa hakuna wapigaji anaweza akapiga bila hata mazoezi vizuri sana. Lakini nao kwa sababu ni watu wenye vipaji wanatoa maneno mafupi tu kwamba ni taaluma. Hivyo ukiwa ni na nia ya kusoma unafanikiwa. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, hao ni baadhi ya watu waliojaribu kujibu nini maana ya kipaji kutokana na swali la Alex Odax kwamba hivi kupiga kinanda ni kipaji au ni ujuzi unaofundishwa kwa yeyote mwenye nia? Hayo ndiyo mawazo ya wataalamu waliotoa. Tunakuja kwenye mawazo ya wataalamu wengine kupitia mitandao na kupitia vitabu mbalimbali. Kuna mtaalamu mmoja hapa anaitwa Isaac Zake. Isaac Zake kupitia mtandao wa Isaac Zake. Ukitaka kumpata huyu ni wakili, mwalimu na mshauri. Ni wakili, mwalimu na mshauri. Ukitaka kumpata unaenda www.isaaczake.co.tz. www.isaaczake.co.tz, zote hizo herufi ndogo. Alafu anasema kipaji changu fursa yangu. Anasema kipaji changu fursa yangu. Yeye anaanza kwa kusema kipaji ni uwezo wa asili. Anasema kipaji ni uwezo wa asili wa kutenda mambo makubwa na yenye matokeo bora kwa kutumia nguvu na rasilimali ndogo ukilinganisha na watu wengine. Very good. Kwa kuitazama maana hii tunaona mambo makuu manne. Ametaja mambo makuu manne. Anasema uwezo wa asili. Namba 2 anasema ubora au kiwango cha utendaji kuwa bora. Namba 3 anasema matumizi ya rasilimali ndogo.
Na namba 4 anasema utofauti na watu wengine. Namba 4 anasema utofauti na watu wengine. Haya yote ameyatolea maelezo, lakini kwa muda ulivyo mfupi ni vema sana kila mmoja atayasoma kwa wakati wake ili aweze kufanyaje kuelewa mwenyewe kwa mawasiliano yake hayo, kwa mtandao wake huo, website yake ya www.isaczake.co.tz. Lakini kwa uchache naweza kusema amesema kipaji au vipawa mtu anazaliwa navyo, si vitu vya kusomea. Watu wanaweza kujifunza maarifa au ujuzi fulani, lakini wapo watu ambao kwa asili wana utaalamu au ujuzi husika. Ni asili kwamba kipaji ni asili, unakuwa na ujuzi na unakuwa na utaalamu, unakuwa na kila kitu hapo, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kisha kuwa ni uwezo wa asili vinachangamana. Kwa hiyo wote walioshiriki kujibu wataalamu wamejibu vema, hakuna aliyekosea. Kwa hiyo inaonekana wote wanajikita kwenye eneo moja. Anasema ubora wa kiwango cha utendaji kuwa bora. Anasema kipaji hudhihirisha ubora wa kiwango cha juu cha utendaji wa mtu husika. Ili uweze kuwa mtu huyu, uweze kujua kwamba mtu huyu ana kipaji, angalia matokeo ya kazi yake au utendaji wake wa kazi. Ni lazima utakuwa na ubora wa hali ya juu kulinganisha na watu wengine katika jambo hilo hilo. Safi kabisa, nakushukuru sana Isaac. Anasema pia matumizi ya rasilimali ndogo. Anasema kipaji kinapowekwa kazini hakihitaji nguvu nyingi sana kukamilisha jambo, bali nguvu chache au rasilimali kidogo kabisa. Ni kweli, mtu mwenye kipaji hasukumwi, ni kidogo tu, ni kunyanyua tu, unagusa tu, mambo yanaibuka. Tunawaona watu wenye vipaji vya kucheza mpira, tunafurahia kazi yao na wanalipwa vizuri, lakini kimsingi wao hawaumii kwa kazi ile, bali wanaifurahia kwa sababu ni sehemu ya kipaji chao. Umeshaona Isaac hiyo anaongea. Na pia kuna mwingine hapa anaitwa huyu anaitwa naye katika kitabu chake kinaitwa Namna ya Kutambua Kipaji Chako. Huyu anaitwa Peter August. Peter August. Author anaitwa Peter August. Hiki kitabu amekiweka Mei tarehe 14 Mei 2020. Peter August anasema hivi, tumsikilize naye kwa ufupi nini maana ya kipaji. Peter August anasema wengine hata waamini kuwa wanaweza kuwa na kipaji. Kwa sababu hiyo wamefikiri kuwa kipaji ni kwa baadhi ya watu tu, na swala hili haliwahusu hata kidogo. Bila shaka umemwelewa huyu August Peter. Anasema fikra hizo sio za kweli hata kidogo, na ningependa nikueleze wazi kuwa hata wewe una kipaji cha pekee sana tu. Na sisitiza tena kuwa hata wewe una kipaji cha pekee. Ana maana kwamba wewe na mimi, ndugu mtazamaji, wote tuna vipaji vya pekee. Hakuna mtu aliyeumbwa bila kipaji, ila tu ni kwamba hatuvitambui vipaji vyetu. Ndio maana tunaishia kulalamika, tunaishia kusema maisha ni magumu, tunaishia kusema ana kipaji yule, wewe huna kipaji. Jambo baya sana. Anasema acha kujivunja moyo kuwa umri wako umepita na huhitaji tena kusikia habari ya kipaji, au habari ya kipaji ni kwa ajili ya watoto wadogo tu. Umesikia? Usijivunje moyo mwenyewe. Kwanza ni dhambi, nafikiri ni dhambi kabisa, hata maandiko yanasema. Kwa hiyo akaja akaeleza maana ya kipaji. Cha kusikitisha ni kuwa jinsi kipaji kinavyotamkwa ni tofauti kabisa na kinavyotumika. Anasema swala hili linafanya maana ya kipaji kupotea na hivyo jamii kuishi bila kutumia nyenzo hii muhimu ya asili. Akabadilisha lugha kwa wale wanaoelewa lugha, akasema if you recognize your talents, if you recognize your talents, use them appropriately and choose a field that uses those talents, you will rise to the top of your field. Akiwa anamaanisha kwamba kama ukitambua vipaji vyako Vitumie kwa usahihi na uchague eneo linalotumia vipaji hivyo. Utainuka juu kabisa ya eneo lako. Hii ni kwa mujibu wa nukuu ambayo aliitoa kwa Ben Carson. Ben Carson kama alivyoandika katika kitabu chake cha Think Big. Huyu ni mtaalamu. Anasema bila kujali ni kipaji cha aina gani, kipaji ni uwezo au nguvu za asili anazokuwa nazo binadamu katika kutenda jambo, tena jambo fulani kipekee, bila kujali kiwango cha ujuzi alionao. Umeshaona kipaji na ujuzi vinavyokwenda pamoja? Uwezo huu unaweza kujitokeza katika kufikiri, kutamka, kutenda, kuhisi na kadhalika. Anamalizia kwa kusema kipaji si ile shughuli tuifanyayo, bali ni ule uwezo wa asili tunaozaliwa nao kujijenga ndani yetu, kuwezesha kufanya aina fulani ya shughuli au kitendo kwa namna ya upekee sana kuliko watu wengine. Uwezo huu ndiyo mfumo asilia ndani ya vinasaba vya mtu ambao hauwezi kubadilishwa kwa kuzoelea kufanya mambo fulani fulani yasiyoendana nao. Anasema kwa mimi ninayeamini uwepo wa Mungu, nasema hii ni zawadi ya pekee kwa kila binadamu kutoka kwa Mungu, na kila mtu amejaliwa kuwa kwa namna yake ili sote tufaidiane. Tufaidiane, ndugu mtazamaji wa YouTube channel. Wote Mungu ametupa kipaji, tufaidiane. Kwa hiyo kama una kipaji unasubiri ufaidike mwenyewe bila kumfaidisha mwingine, kwa kweli utaulizwa siku ya mwisho. Kwa hiyo amejaribu kueleza kwenye kitabu chake mambo mengi mengi mengi, dalili za kuanza kuonekana kwa kipaji, utamtafuta utasoma. Nimekupa mawasiliano yake hapo, nani ana kipaji amesema, aina za vipaji amesema, na akaja akasema vipaji vya kibiashara, na akataja na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu mtazamaji, nimalizie na mtaalamu mmoja hapa anaitwa Kevin Kibenje. Naye anasema yeye ameanza na tatizo la ajira kwa sababu ya watu kushindwa kutumia vipaji na ujuzi. Ni wazi kuwa kwa sasa tuna tatizo kubwa la ajira nchini, hasa nchini Tanzania. Ni jambo la kawaida kabisa watu 1000 kugombea nafasi 5 za kazi. Rejea ajira za elimu na afya zilizotolewa na TAMISEMI mwaka huu 2021. Huyu ni ametoa taarifa zake juzi tu. Anasema pamoja na changamoto nyingi za kujiajiri, huyu ni Kelvin Kibenje, tunaweza kuanza taratibu hatimaye kujiajiri kupitia vipaji, taaluma au ujuzi tulionao. Anajaribu kurejea kipaji, taaluma, ujuzi tuliopewa na Mwenyezi Mungu kuutumia bila kutegemea kusaidiwa ama kuajiriwa na serikali. Anatufundisha kitu kizuri sana. Kwa hiyo akajaribu kueleza nini maana ya kipaji. In brackets akasema talent. Kipaji ni uwezo wa asili alionao mtu wa kufanya jambo fulani kwa namna ya kipekee. Kwa ufupi tu. Na akasema ujuzi, akatofautisha. Ujuzi ni uwezo wa kufanya jambo kwa ufanisi. Ujuzi ni uwezo wa kufanya jambo kwa ufanisi. Wakati kipaji ni uwezo wa asili alionao mtu ili kufanya jambo fulani kwa namna ya kipekee. Hicho kipaji maana yake unatofautisha na mtu mwingine. Mnaweza kufanya jambo moja ila wewe unafanya kwa kipekee. Na kushukuru sana. Akaendelea na mambo mengine yanayohusu taaluma, professional na nini, lakini hayo basi utamtafuta naye huyu kwenye mitandao utampata, anaitwa Kevin Kibenje, naye utajifunza mambo mazuri kwake. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, bado kuna nyongeza hapa naona wamenitumia. Kuna wataalamu wengine bado wanaendelea kusema namna ya ujuzi na namna ya vipaji na namna watu tulivyo na vipaji na tunavyoshirikishana vipaji. Ninapenda kukushirikisha mambo mawili ambayo nilikuwa na share na sasa hivi kuhusiana na vipaji na Padri Kilian Tereba ambaye yuko USA Marekani.
United States of America. Yeye anasema, ananiambia sasa baada ya kuwa nimemuuliza hilo swali, akasema kwanza wewe ni mwalimu kweli kweli na mwanafunzi wako wa kwanza ni mimi. Padre Kilian Ntereba yuko Marekani, anasema mimi ni mwalimu wake. Nikamuuliza mimi ni mwalimu wako wa nini? Nilishasahau. Kumbe katika makuzi yetu, kumbe vipaji huwa vinaamshwa na nini? Na watu, jirani, rafiki. Kwa hiyo kipaji cha mtu na uwezo wako usimfiche mwingine, ili naye umwamshe kipaji chake alichonacho. Kama alivyosema mwandishi Isaac kwamba tufaidiane, tufaidiane. Kwa hiyo huyo Padre Kilian anasema alinifaidi, alisema kama nikufundisha vitu gani mbona sikumbuka? Akasema ulinifundisha vingi Mwalimu Vitus Chaniko, wewe ulinifundisha vitu vingi nikiwa shule ya msingi, wakati wewe upo seminari Ujiji, na hata nilipokukuta seminari Ujiji ulinifundisha bado vitu vingi. Akasema ulinifundisha vingi, mfano ulinifundisha Kiingereza, ukanifundisha muziki, ukanifundisha kinanda, ukanifundisha dojo, karibu kila kitu Ujiji nilijifunza kwako, na kwa wewe ni mwalimu mzuri kweli kweli. Kila ulichonifundisha nikikifuatilia ninaonekana mimi nina kipaji, kumbe nimefundishwa na wewe. Kila ulichonifunza nikikishika tu vizuri, watu wanasema nina akili nyingi. Nikifanya hata kimoja kujaribu ulivyonifundisha, watu wanasema eti una akili sana. Padre Kilian anaambiwa na akili sana. Anasema alijifunza kwangu. Anasema alipomaliza masomo yake ya CPE hapo Marekani, wakamwambia tufanye nini baada ya kumaliza hii elimu, tufanye nini? Yeye akawaambia, akasema, nikasema wanafunzi niwafundishe wimbo wa Kiswahili mmoja tu, halafu nipige kinanda. Wamarekani wafundishe wimbo wa Kiswahili, hawajui Kiswahili. Akawafundisha, akasema walipenda na wakamtafutia kazi na wamemsubiri kwa miaka 2 arudi tena kwenda kuwafundisha, na amerudi. Basi akaendelea kusema, mimi nakushukuru sana kwa ukarimu wako mwalimu, endelea kuwasaidia watu wengine. Sijaweza bado kupata namna nzuri ya kukushukuru, ila Mungu akitupa uhai tajaribu kitu kadiri ya uwezo wangu. Tumshukuru Mungu. Mimi nimjibu tu tumshukuru Mungu kwa sababu haya ni majaliwa, na kwa kuwa ni padri akiniombea naendelea kubarikiwa. Sasa tuje kwa mwanafunzi, kwa mwalimu mwingine mtaalamu, naye anaitwa Gabriel Monoli, naye amejaribu kujibu kipaji, kinanda na kipaji. Akasema kipaji ni uwezo wa mtu alionao, tena anaozaliwa nao mwanadamu, na kila mwanadamu anacho kipaji chake katika kufanya mambo au jambo fulani, lakini ili hilo jambo au mambo lifanyike kwa ustadi na ubora, maarifa huhitaji ili kuchagua au kuboresha zaidi kipawa cha mtu. Kupiga kinanda ni kipaji na pia ni elimu. Ni kipaji kwa sababu mtu anaweza kupiga kinanda pasipo kufundishwa kupiga au mbinu za upigaji. Hicho ni kipaji cha kuzaliwa nacho. Mapungufu yake, kuna mambo ya kimziki, mbinu za kitaaluma za kimziki hataweza kuzing'amua au hataweza kuzicheza baadhi ya nyimbo hususan zenye utaalamu wa juu, kwa sababu anapungukiwa na ujuzi. Kimziki mifano ipo mingi ya wapigaji wa aina hiyo. Kuna Tadeus Meza alikuwa anapiga kinanda vema. Tunaomba tutoe mfano tu, Tadeus Meza ni kipaji, tutoe vipaji watu wajue. Alikuwa anapiga kinanda vema, lakini kuna mambo ya kitaaluma alipitwa, japo baadaye huyu jamaa alijifunza mziki na sasa yupo njema zaidi. Akarudia tena akasema kuna mwingine tu amevuma sana sasa hivi Tanzania, anaitwa Fridolinus Mshobozi, naye anacho kipaji cha kupiga, lakini akipewa manyimbo ya kitaaluma ya kitaalamu sana hawezi, kwa sababu anakosa ule ujuzi mahususi wa kucheza kinanda, japo ana kipaji cha kucheza kinanda. Ndugu mtazamaji wa YouTube, unaweza kuyaona hayo mambo. Ni taaluma kwa sababu ukiwa unayo nia ya kujifunza kwa bidii na moyo uaminifu na adabu ya mafunzo na mbinu za upigaji, utaweza kucheza vizuri kinanda. Tofauti tu mwenye kipaji anakuwa na kasi kubwa kuliko asiyekuwa na kipaji ya kujua, kwa sababu anaongezea kidogo tu kwenye kipaji chake. Aidha yote anasema, aidha yote kwa yote, kupiga kinanda unahitaji nia. Unaona majibu yote haya yanafanana, na kufanya mazoezi kwa bidii na kuwa mbunifu.
na kuwa mbunifu. Kwa ndugu mtazamaji wa YouTube channel, hao ni wachangiaji ambao wamejitahidi sana kutusaidia kuchangia mada hii nzuri ili mambo yaweze kusonga mbele. Sasa nikirejea kwa hoja za Padri Kilian Tereba, nikirejea kwenye hoja za Padri Kilian Tereba, unaweza ukaona vipaji jinsi vinavyozaliwa. Vinazaliwaje vipaji? Kwenye maisha watu wanaishi kwa kutumia role model. Anajua amtizame nani, anajua amwige nani, na anajua akuze kipaji chake namna gani. Kwa mfano, nijitolee mfano mimi mwenyewe, lakini nikirejea kwa mfano wa Padri Kilian, anasema mimi ni mwalimu wake. Mimi kwa sijui kama ni mwalimu wake Padri Kilian. Kwa hiyo yeye anasema mimi ni role model wake wa mafanikio. Na mimi nilipata wapi hicho kipaji? Inawezekana nilizaliwa nacho. Nani wa kukiamsha? Role model wangu ni Padri Sebastian Nzabayanga Isidori Mpango. Huyu ndio role model wangu tena wa maisha yangu kabisa. Mpaka leo yake akinituma kazi nakimbia mpaka miguu inataka kuvunjika, kwa sababu nahisi na kupata ile thamani yake yeye ya kuamsha kipaji chake changu mimi na maisha yangu kuwa hivi yalivyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana na kumheshimu sana. Kwa mfano ilikuwaje sasa? Na kumbukumbu kabisa mwaka 1985 nikiwa darasa la 3 amenifundisha wimbo. Mpaka leo hii naimba kwa ufunguo ule ule na sauti ile ile aliyofundishia, haipotei. Wimbo ulikuwa unasema hivi: katika nuru ya watakatifu, kabla ya nyota ya alfajiri, nimekuza kama umande. Nikawa naiga sauti yake, silali na muwaza alivyokuwa anafundisha kwa umakini. Hatimaye mimi sasa hivi ni mwanamuziki na mpaka sasa hivi naendelea kujifunza muziki kwa sababu ya nini? Role model wangu Father Sebastian Nzabayanga Isidori Mpango. Huyu padre alini influence yeye kwa maisha yake, na akagundua baada ya kuwa mimi nakuwa karibu naye, anapita ananisalimia nyumbani, anaenda kwa rafiki yake Padre Cleophas Nyaruchari, naye alisaidia kuamsha kipaji. Aliamshaje kipaji? Sikuwa na ndoto za kwenda sekondari, sikujua. Lakini alipokuja akawa anapita kumsalimia Father Cleophas Nyaruchari, naye alichangia mimi kuwa hivi nilivyo. Anasema alikuwa akinipitia kwenda kusali kanisani, amevaa kanzu. Nikatamani yale maisha, nikamwambia hivi, kwa nini mmevaa kanzu nyeupe na mkanda mweusi mnapendeza? Na mimi naomba niwe kama ninyi. Hicho ni kipaji tu, namna ya kukuza kipaji. Akasema well and good, ukifika darasa la 5 niambie nikuandikie barua ya maombi ya kwenda seminari. Wewe unafaa kwenda seminari. Nilifanya hivyo na nilikwenda kwa sababu ya wazo la mtu kukupatia kipaji. Unacho lakini anakiamsha kipaji. Yale mawazo yako anayapokea, anayaishi kama ya kwake, anakutengenezea njia. Tuwatengenezee njia wenzetu. The same applies. Haya mambo Father Kilian aliyosema mimi ni mwalimu wake yanatokana na watu mbalimbali pia. Nimekwenda seminari pale nikamkuta Father Vedastus Nyamurundwa anacheza mchezo mmoja unaitwa dojo karate. Nikapenda, nikajifunza. Sasa Father Kilian tena anasema nilimfundisha dojo. Mimi sizijui, ila tu nilikuwa naiga tu naiga naiga. Kwa msije mkasema mimi nazijua, sizijui, ila nilipenda nikajifunza. Role model wangu pia Father Nyamurundwa. Kwa hiyo unaweza kuona watu walivyo na hisia za kuamsha vipaji vya watu. Kwa hiyo vipaji unaweza kuwa nacho kikaamshwa na mtu, kikaamshwa na rafiki yako, kikaamshwa na mtu ambaye umemuuliza swali. Kwa hiyo ukiwa popote ulipo, ukiwa na jambo linalokuja katika ndoto zako, hebu jaribu kulifikiri na kulitenda. Nikirudi nyuma kidogo, kuna mwanafunzi juzi hapo nimemkuta anapiga kinanda, anaitwa Kanuti Venus Bernard. Alisema yeye alijisikia nyumbani kwao kulikuwa na kinanda, anamsikia baba yake anafundisha, akajisikia sauti ya roho inamwambia jifunze kinanda, akajifunza. Kwa hiyo kumbe kipaji ni sauti inayokuja ndani, maana unazaliwa nacho. Kwa hiyo sasa ni mpigaji mzuri kwa sababu ya kutii sauti itokayo rohoni. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, nimeongea mambo mengi, lakini naamini yote haya yatatufikisha pazuri. Tuwafundishe watoto wetu vipaji, kuviishi vipaji. Lakini si watoto tu, hata wewe mzee. Isaac amesema hata mzee usikate tamaa kwamba sasa umezeeka una kipaji. Unaweza kukitumia sasa hivi ukawaachia watu wakajifunza. Mwalimu Nyerere, mwanzilishi wa taifa letu, baba wa taifa, alikuwa na kipaji peke yake. Kile kipaji bila kuamshwa na watu wengine asingeweza peke yake.
Alituma watu, alisaidiana na watu, nchi ikawa pazuri. Wote viongozi wa Tanzania wana vipaji, lakini ujuzi pia upo. Kipaji kinatokana, kinaongezwa nguvu zake na ujuzi baada ya kupata elimu kutoka sehemu mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Nimetumia muda wako mwingi, lakini pitia haya mafundisho kwa umakini, yana msaada mkubwa kwako. Tutaona kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Naitwa Vitus Chaniko YouTube channel. Bye bye.